Dozen Selection.
DogoJanja, mambo vipi?
Yeah brother. Fresh fresh.
Naona imekuwa kisultani zaidi.
Kifalume. Kuna kifalme na kifalume. Hii ni kifalume.
Tumeona hii ni kolabo yako ya kwanza kabisa kufanya na msanii wa kike ambaye ni Lady Jaydee.
Yeah.
Nafikiri hii ni konki sana. Ulifikiria nini?
Kwanza watu wajue kwamba ni albamu yangu ambayo inakuja pia. Albamu yangu nimeimba na wasanii wa kike tu. Sauti ya kiume iliyosikika ni ya kwangu mimi mwenyewe. Yeah, kuna A-list yote humo ndani.
So hii ni ngoma ya kwanza ambayo tarajia ambayo itakuwa kwenye album yako.
Yeah, hii ni ngoma ambayo pia ipo kwenye album. So nilikuwa niko niachie album lakini election kidogo kwa naipisha, lakini albamu yangu iko njiani, imeshakamilika kwa 100%, tunasubiri tu tarehe.
DogoJanja akipewa nafasi ya kumtajia Lady Jaydee jina lingine mbali na Komando, ungempa jina gani?
Yule yule namuhitaji yule. Kichuga chuga ule ujue ule. Kichuga chuga ule ujue ule anapewa jina gani yule? Pisi fulani mama la mama alafu imekaza na haina kwere na mtu.
Okay. Tunaona red carpet umekuja mwenyewe mzee wangu, vipi?
Of course kwa sababu pia mwanamke wangu sio mtu wa kutoka. Yeah, lakini siko peke yangu, niko na mwanangu hapa. Au sio?
Okay, tukiongelea mambo ya album ama tukiongelea album ambazo zinatoka sasa hivi, watu wengi sana wamekuwa wana selection nzuri when it comes kwenye majina, title ya album. Album yako ni tofauti, kuna wanawake ndani humo, lakini title yake nataka tufahamu maybe itakuwa inaitwaje ama kitu gani hasa utakuwa umezingatia kwenye theme ya album.
Nadhani kwenye albamu yangu kitu ambacho kitakuwa kimezingatiwa sana kwanza ni swala zima la kuencourage wanawake. Na ndio maana album nzima nimefanya na watoto wa kike. So watu watarajie itakuwa na teto fulani ambayo inaenda kumwamsha mwanamke aliyekata tamaa kwenye kitanda na kuamini kwamba hata bila mwanaume anaweza. Yeah.
Juzi kati tumeona kwenye Dada Hood Movement umechangia 200,000, yani kuonyesha kwamba unajali sana wanawake. Na kingine kikubwa, ulikuwa Nairobi nchini Kenya. Ulikuwa unafanya nini Nairobi na kwa nini umekuwa inspired sana na Dada Hood?
Nairobi ni sehemu ambayo huwa napenda kwenda sana, exposure na vibiashara vidogo vidogo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Na kingine kwamba mimi ni mtu ambaye nathamini sana wanawake, naheshimu sana wanawake. Unajua mimi zamani huko sikuwahi kuwa na mafano wanawake, lakini toka nimebadilisha muziki wangu nimekuwa napata mashabiki wanawake. So naweza kuona jinsi gani pia wanaweza kunisupport, wanajali, wana feel ni mwanamke bwana akiamua kukusupport wewe ni tajiri. Yeah.
Ndoa yako ya zamani tuliifahamu, ya sasa hivi ikoje?
Sasa tuseme inshallah, tusikilizie bado, subira ya vuta kheri, lakini siwezi kuzungumzia kama nimeoa sijaoa, kwa sababu mara ya kwanza niliitangaza ikaniletea kidogo mushkil kidogo, lakini so kwa sababu watu waliifahamu. So sasa hivi huenda hata kama nimeshafunga, lakini naijua mwenyewe na familia.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo kwenye album. Ni msanii gani ilikuwa kazi sana kufanya naye kazi when it comes kwenye wanawake ambao umewachagua kuwepo kwenye album?
Asizani mimi na dada zangu najua naishi nao vizuri sana. So ilikuwa ni bana, nyimbo yetu ndo hii dada, tunafanyaje? Tunafanya hivi na hivi na hivi, inakuwa imeisha. Yeah.
When it comes to fashion, kuna time ulipost picha una sneakers mingi sana ghetto, au sio?
Niliweka tu pisimia pale, sijaweka nyingi.
Sio zote.
Sijaweka zote. Mnakaribishwa nyumbani mkipata wasaa. Yeah.
Hatujai kuona brand yote DogoJanja ambayo iko kwenye market mpaka sasa hii.
Mimi sifanyi biashara za brand, sifanyi biashara brand na sijawahi kuwa na wazo la kufanya kitu ambacho kitaitwa DogoJanja. So huenda hata wewe kuna siku kwa siku inaweza ikawa inapita unanipa shilingi 100 yako lakini hujui kama ni DogoJanja. Ni kwa sababu na avoid sana kutumia brand yangu katika masuala ya biashara, kwa sababu kwa mfano labda kwenye studio yangu pale, uwe studio labda mimi niseme na DogoJanja Record, mtu kama Young D hawezi kuja kurekodi au Young Killer, unajua. Kwa hiyo kidogo lazima kuwe yani ni different, watu waweze kuweza kuipenda biashara, watoe uwewe.
Leo una perform?
Of course na perform.
Umefanya ngoma na Lady Jaydee, ni ngoma nzuri sana. Ukiachana na Lady Jaydee, msanii gani wa zamani wa kike unatamani kufanya naye kazi
Msanii wa kike mimi nadhani labda
ambaye hayupo maybe kwenye album?
I think labda Stara Thomas.
Yeah.
Yeah.
Eh bana, big time bro.
Asante sana.